سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. ويقول حبيبنا المصطفى محمد صلوات ربي وسلامه: لا هجرة بعد الفتح إلا جهاد ونية. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. ويقول الشاعر: ما هجرة هذا الرسول المصطفى إلى الهدم حياة بالأصنام، ما هجرة هذا الرسول محمد إلا لمحو الظلم وظلام. Mashehe wapendwa wote mliokuwa hapa, tukiongozwa na shekhe letu wa wilaya, kina mama viongozi wa mabaraza wakiongozwa na baraza la kina mama wanawake, baraza la kina mama, baraza la kina mama, waumini wote, kina baba na kina mama, vijana wetu wa madaris, maustadhi wetu, lakini sisi wote tukiwa katika ugeni mzito na mheshimiwa wa mgeni wetu rasmi ambaye ni mkuu wetu wa mkoa kwa uwakilishi, ambaye anawakilishwa na mkuu wetu wa wilaya ya Urambo kama nilivyopewa taarifa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema nyingi na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad, kwa hakika tuko nje ya muda na jina langu halionekani kwenye ratiba. Nasema haya ninayosema kwa niaba ya aliyekuwa ayaseme haya Sheikh Kiza ambaye amefiwa na mkwewe. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Ikaonekana niseme kwa niaba yake, nami nimepewa dakika 20, lakini huenda namuomba Mwenyezi Mungu nisifike 20, niseme 15. Katika waumini wa muda na mimi ni mmojawapo. Hatuna muda wa kupoteza, na ndivyo mjengo wa dini yetu. Dini yetu imejengewa kwenye kuthamini wakati. Wakati ni jambo kubwa sana, halipotezwi potezwi. Mkiambiwa mje saa 2 mkaja saa 4, hatuna jina zuri la kuambieni ila ni upotevu wa nidhamu ya dini na mafanikio. Hawawezi watu wakawa wanakwenda nyuma nyuma na wakati ambao ni thamani sana, ila wataharibikiwa mambo yao. Lazima wakati upewe nafasi, na ndio maana tumepangiwa ibada zetu zote tukawekewa nyakati maalum za kuzifanya ili tuweze kutengeneza dini yetu Mwaka mpya sisi kama wanadamu, ili mimi nijijue nimezaliwa 1971, 72, 73, maana siwezi nikasema moja kwa moja mkajua umri wangu, napeleka peleka mpaka 74, 75, 76, 77, nafikiri mtajua nimezaliwa mwaka gani. Ili tujue utaratibu huo, lazima tuthamini na tuienzi miaka, kwa sababu hata wewe huna ndevu, mashavu bado yanaonekana ya kitoto, lakini tukujue pale katika familia kwamba wewe ni mtu mzima. Hata ujitie kanta, ushone na baadhi ya nguo za kufanya wewe uonekane mtoto, lakini sisi tukujua wewe ni mtu mzima, na kinachofanya tukujue ni ile miaka yako. Kwa hiyo miaka imewekwa kwa kila mtume. Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, miaka tunaisoma leo tunasema ni 2021. Hii tunasema toka amezaliwa Yesu mwana wa Maryam au Isa ibn Maryam. Lakini Mtume Muhammad mpaka ameondoka hakukuwa na hesabu. Mpaka ameondoka walikuwa wakihesabu kupitia miaka ile ambayo Isa alikuwa akihesabiwa, mpaka tunasema kwamba Mtume Muhammad kazaliwa mwaka wa 570 na 70 72, lakini hii tulikuwa tunahesabu miaka ya nyuma. Lakini hawa Waarabu na familia hizi tulizokuwa nazo walikuwa wana miaka yao wakihesabu. Waarabu walikuwa wanasema mtume kazaliwa mwaka wa matembo. Ndivyo walivyokuwa wao wanahesabu miaka kupitia matukio. Lakini na huku kwetu vile vile, mzee ukimuuliza miaka anasema mimi ni mtu mzima bwana, nimezaliwa wakati wa nzige wale wa kwanza. Na mwingine anakuambia mimi nimezaliwa ile vita ya pili ya dunia, vita ya Hitler, ndio nimezaliwa pale. Mwingine amekuambia anasema ile vita ya kwanza ambayo Ujerumani akiwa na Yugoslavia pamoja na baadhi ya nchi walipoungana na Ad-Dawlatul Uthmaniyya, Umrtoriyatul Uthmaniyya Empire, Ottoman Empire, wakaungana kupigana na Waingereza katika mwaka wa 1914. Hawa waliyafanya haya na watu wakizaliwa katika maeneo hayo wakisema tulizaliwa kipindi hicho cha vita kuu ya kwanza ya dunia. Lakini mpaka leo kuna baadhi ya watu wameghurika, wengine wanasema kwamba wamezaliwa wakati wa vita ya Saddam, wengine vita ya Gaddafi. Lakini yote haya hayakuwa ama hazikuwa ni hesabu sahihi na miaka sahihi. Waislamu baada ya kufa Mtume Muhammad, lakini pia baada ya kuondoka Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, Waislamu waliketi, maswahaba wakafanya shura, wakakubaliana kwamba wawe na hesabu ya miaka ili mambo ya dini na mambo ya Uislamu yapelekwe kwa miaka yake, na Waislamu wahesabu tarehe yao, kwa sababu hata ile ya 1921 haikuanzishwa na Mungu, walianzisha watu. Sijui naelewa vizuri. Allah amesema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, aya 36 Sura Tauba. Yauma khalaqa as-samawati.
Mbele ya Mola wenu ni miezi 12. Allah akasema miezi 12. Unaanzia mwezi gani? Unaitwaje? Hakukuwa na Januari wala hakukuwa na Februari na kuendelea Disemba. Wanadamu wao walitengeneza utaratibu wa kuipa majina hii miezi. Kadhalika Waislamu walipokuja kutengeneza tarehe yao, kalenda yao, na wao wakatoa majina. Tukawa tuna mwezi wetu wa kwanza unaitwa Muharram, ambao ndio huu mwezi wa kwanza Muharram, ambao kwa sisi Waislamu wengi tulidhani mwezi wa kwanza utakuwa Dhulqaada, kwa sababu wengi tulidhani Ramadhan ndio mwezi wa 12, ilhali kwamba Ramadhani ni mwezi wa 9, alafu Dhulqaada ni mwezi wa 10, Shawwal mwezi wa 10, Dhulqaada mwezi wa 11, Dhulhijja ndio mwezi wa 12. Kwa hiyo tuko Muharram mwezi wa kwanza. Haya yalifanyika katika ahadi na khilafa ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Lakini kwa nini walileta tarehe yetu kwenye hapa Muharram, na ilipangwaje tarehe ya Waislamu? Nadhani nitazungumza eneo hili kwa faida, mengi yaliyopo tutayaacha kwa sababu ya kuokoa muda. Wapendwa ndugu zangu, tukio la tarehe ya Waislamu limenasibishwa kwa kuhama Mtume Muhammad. Walikuwa na matukio mengi. Kuna tukio la kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wangeliweza kuweka tarehe. Kuna tukio la Mtume kuteremshiwa Qur'an akiwa na umri wa miaka 40, wangeweza kuweka kalenda. Na kuna tukio la kuhama Mtume kutoka Maka kuelekea Madina. Lakini pia hijra hizi haikuwa hii moja, zilikuwepo hijra nyingine kama ile hijra Nabii sallallahu alaihi wasallam ila Taif, alipohama Mtume kwenda Taif. Lakini hijratu ila al-Habasha, kuhama kwa maswahaba wa Mtume wakiongozwa na Jaafar bin Abi Talib kuelekea Habasha, Uhabeshi, Ethiopia. Lakini yote waliacha wakakubaliana, ittifaq as-sahaba ala anna tarikh al-islami an yabdaa mundu hijratihi sallallahu alaihi wasallam min Makkah al-Mukarrama ila al-Madinah al-Munawwara. Wakachukua tarehe wakaona kwamba tukio la kuhama Mtume lina uzito mkubwa kwa Waislamu, tarehe ianzie pale. Ndipo kuwekwa tarehe kutokea pale kuhama kwake Mtume Muhammad kutoka Maka kuelekea Madina. Kwa nini waliamua kulifanya hili? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Anfal aya 30, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Mipango ya kuharibu dini ni mipango mibaya sana. Min ayi shakhsin qama bitanfidhi hadhihi al-amaliya, kwa mtu yoyote achilia mbali awe mtu ambaye tunaita sisi makafiri au tunaita mshirikina, hata awe ndani ya Uislamu, sisi wenyewe miongoni mwetu akiwapo mtu ana mpango wa kuua dini, huyu ni mtu mbaya sana. Wanadamu ni kwa dini zao na watu wanaishi kwa sharti zao. Almuslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman au harrama halala. Waislamu wanaishi kwa makubaliano yao, sharti zao, ila kama itakuwa ni sharti ambayo inaharamisha halali ya Mungu, hiyo haifai, au inaharamisha au inahalalisha. Ya kwanza ilikuwa ni kuhalalisha, ya pili ni kuharamisha kile ambacho Mungu amekihalalisha.
Hii itakuwa haifai. Kwa hiyo mpango wa kuua dini ni mpango mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa na Mwenyezi Mungu lihidayati nas wa litakmili maishatihim, ili awaongoze wanadamu na kuwatengenezea maisha yao. Hii jamii tuishi leo hivi ni kwa sababu ya mitume, akiwemo mtume wetu Muhammad ambao ni khatamul anbiya wal mursalin. Tumewekewa mpango. Leo wanawake wamekaa peke yao, wanaume wamekaa peke yao. Huu ni mpango. Kwani sisi twashindwa kuchanganyana? Twashindwa nini? Sisi tuna akili zetu bwana. Hatuwezi kwa jamani hapo tukaeni tu zigzaga. Tunakaa mseto hapo. Lakini kwa nini hawa wako peke yao na hawa wako peke yao? Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu aliopitisha kwa mtume, na sisi tumeuchukua, tumeutii. Hasa akapatikana mtu akapangua huu mpango, huyo ni mtu mbaya. Maana wako watu hivi karibuni, kuna watu wamejitokeza wakapangua mipango ya Mungu. Wako watu wamejitokeza wakapangua mipango ya Mungu. Mfano, kuna watu wamesema kwamba mwanaume na mwanaume waoane. Huo ni mpango uliopanguliwa, ni mpango wa Mungu. Mwanadamu ameamua kuupangua. Huyo ni mtu hatari sana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameijenga dini na dunia biriayati maslaha wa daf'i madhara. Ameijenga dunia kwa kuangalia maslahi, yaani kila alichokisema Mungu kina maslahi. Pale aliposema Mwenyezi Mungu kwamba mtoto akizaliwa apewe jina kupitia hadithi ya Mtume Muhammad, aadhiniwe, afanyiwe hakika. Ukizama katika mpango huu utaona faida kubwa inapatikana juu ya utaratibu huu, na ukiacha madhara yatatokea. Kwa hiyo utaratibu huu ambao sisi tunaishi kupitia Qur'ani na Sunna ni mpango wa Allah Jalla waala, na sisi lazima tuende katika mpango huu. Huu ndio mpango mzima. Sasa wale maswahaba wakaona njama iliyofanywa kwa mtume kuuawa ni jambo baya sana ambalo lazima Waislamu walijue na liwekwe katika tarehe, historia, na mwaka wetu uanzie pale. Hawa kupitia aya hii Allah anasema walipofanya njama waliokufuru, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ili wakufunge, liyuthbituka, wakufunge, afungiwe mtume. Kana min niyyati Quraishi an yuhbasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nia ya Quraishi mtume awekwe mahabusu au yakutuluka au akuue. Mpango wa pili huo, au yukhrijuka, au akutoe Maka ukaishi ugenini. Mpango wa tatu. Waislamu, mpango huu haukuwa mpango mdogo. Kwanza waliohudhuria ni wale maswanadidu Maka, vigogo wa Maka, kina Abu Jahali, Uqba ibn Abi Mu'ayth, kina Walid ibn Mughira, wote walikuwemo. Na mpango mbaya lazima uhudhuriwe na shetani. Akaja Sheikh Najdi. Sheikh Najdi huyu ndugu zangu ni Ibilisi alayhi laana. Jaa bi surati insani, alikuja kwa sura ya mwanadamu. Fa'atarada hadha alijtimaa, akajitokeza kwenye mkutano huu. Wale wakamshangaa, huyu mzee katokea wapi huyu? Min aina ant, umetokea wapi? Qala ana min Najd, nimetokea Najd. Sami'tu anna lakum ijtimaa, nimesikia mna mkutano nyie, na mimi nimefika. Li ra'yun wa nushi, mimi na rai na nasaha, alla ya'dimakum ra'yi, msije mkakosa rai yangu. Na mtu mbaya kwa wabaya ni mtu ambaye kwao ana faida kubwa. Yaani nyinyi watu wabaya likaja jitu baya, baki mnaweza mkawa nyinyi watu wa shari katika mji, likaja bausa likaingia katika kikao kile, na nyinyi mna njama Mfukuza yule, mtampa kiti shekhe, kaa hapa, kwa sababu najua mkilituma hili katika jambo la kutekeleza hili baya atakuwa ni mtu mwenye msaada mkubwa. Wakamkaribisha mahala pale, wakakaa naye, wakapanga mipango. Mipango ndugu zangu ni mirefu, lakini la kwanza walitoa rai kwamba mtume afungiwe. Huyu Shekhe Najdi shetani huyu akasema hiyo rai yenu haifai. Wakasema wengine, tunaona sisi huyu atolewe mji huu apelekwe mji wa mbali, asiwe katika Maka hii eneo ya Hijazi. Yule Ibilisi akawaambia hiyo rai pia ni mbaya, huyu lahu lisanun taliq wa mantiqun fasih, huyu ana ulimi mbaya, ana matamshi ya fasaha, atakwenda kukusanya watu huko, tuje tuuawe, maka atakuja na jeshi, huyu asipelekwe, huyu hafai. Mpango wa tatu wakasema auawe, na alitoa rai hii Abu Jahali aduwullah alayhi laana, akatoa mpango wa kuuawa. Mpango huu ukakubalika. Huyu bwana akasema, hapo sasa mmepatia, lakini mimi nakupeni utaratibu wa kutekeleza mpango huu. Haya, lete bwana mkubwa. Akasema naakhudhu min kulli qabila shaban wasitwa, wa fi riwaya shaban jalada, tuchukue katika kila kabila kijana ambaye anapendeza, wasitwa wakati kwa kati, yani anapendeza kila kabila. Wana lengo gani? Kwamba kijana anayetoka kwenye kabila ile sio kijana mpuzipuzi, kijana ambaye kabila ile inamthamini, inampenda, ili akija kutekeleza hili kabila nzima ione wajibu wa kumtetea. Ndio maana yao. Lakini katika riwaya nyingine, shaban jalada, kijana bausa. Jalada ni mtu mwenye nguvu ambaye akiingia katika utekelezaji wa hili hatorudi nyuma. Wakafanya hilo na akawapa faida ya hii rai. Faida yake ni kwamba huyu atauawa na kila kijana ndani ya kabila zote, hali ambayo hawa Bani Hashim hawa hawatoweza kutekeleza kisasi kwa kabila ya Makuraishi. Maana Bani Hashim ni sehemu ya kabila ya Quraishi. Makuraishi wana kabila zao likiwemo Bani Hashim, kola Bani Hashim. Kwa hiyo hatoweza kabila moja ya Bani Hashim ipigane na watu wote hawa, itakuwa hali tumefaulu. Hili likawa limepita. Sasa naenda katika nukta ya pili ambayo itakuwa ni ya umaliziaji, maana jambo hili lina nukta kama saba. Nukta ya kwanza ni hiyo ya mpango. Nukta ya pili ni pale Mtume alipokuwa sasa yupo katika utaratibu wa kuondoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Nukta ya pili ni hali iliyofanyika ziara hii katika nyumba ya As-Siddiq Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, na kuna hali ya Ghari Thauri na kuna hali ya Madina na mambo mengi ambayo yametokea kule Madina. Sisi tuzungumze sehemu ndogo, nayo ina umuhimu mkubwa. Nyumba ya Mtume Muhammad ilikuwa ni nyumba dhaifu sana, ni khuha, ni nyumba kama ya nyasi, nyumba dhaifu sana. Na mpango uliopangwa ni mkubwa wa kuuawa Mtume Muhammad, anajifichia wapi? Mtume akaufahamu huo mpango kupitia wahi kwamba kuna mpango wa kuuawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa amarahu bil hijra, sasa ndo akamwamrisha ahame. Mtume alikuwa hawezi kuhama bila amri ya Mwenyezi Mungu, na mtume hakuhama kwa ajili ya kwenda kufuata kule mali Madina au kufuata mke kwenda kuoa au chochote kile. Mtume amehama kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baada ya mpango ule kuwa umethibiti na mtume akajua leo usiku watakuja maadui zangu, mtume aliondoka usiku, fa amara ibn ammihi Aliyan an yabita ala firashi, ndio akamwambia Ali alale katika godoro lake. Ali akalala pale, mtume.
Lakini wakati Mtume anataka kutoka, wale Makureishi kanu qad ahatat au kanat qad ahatat albaita, wameizunguka nyumba. Ndugu zangu, mniwe radhi sana, hasa mashekhe, nikitumia lugha najaribu kuchunga sana, kwa sababu ishatokea mtihani pale Tanga, haya mambo ya lugha lugha kapelekea vita kubwa. Mimi nimesema kanu kad ahatat, lakini nitaka niseme kanat kad ahatat, yani nitumie taanithi ya Quraish, nisiwatumie watu. Tuko pamoja eh? Kule Tanga Zaharau na Tamta alifariki mama mmoja, na huyu mama ni mfadhili wa madarasa zote mbili. Kama mnavyojua, anaweza katokea mama hapa, Sheikh Mbega anampenda, Sheikh Wela anampenda, wote sisi. Sio kumpenda kule, kumpenda kwa shughuli zile za dini. Sasa mama yule akawa alikuwa tajiri, kote kote anasaidia, anajenga madarasa. Alipokufa, katika kushirikiana kama tulivyofanya hapa umoja, kwamba hawa watafanya dua, hawa watatoa talqini, hawa watatoa mawaidha. Wale Zaharau wakapewa kufanya dua pale kabrini. Sasa yule ni mwanamke, wakasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Yule shekhe alipewa akasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Wale watu wasikiliza pale, mbona huyu ni mwanamke alafu huyu anatumia dhamiri ya Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Basi walipotoka tu pale, maana zile ni madarasa ni ushindani mkubwa wa kielimu, yakaanza maneno kwamba wale hawajasoma, wale ni watu ambao wanatakiwa waletwe hapo wafundishwe, wamekosea mpaka dhamiri tu kwamba yule mwanamke wameshindwa kuelewa, hawajasoma wale. Kwa kalima hiyo tu, filahu warhamhu, wale Zaharau wakajibu mapigo kwenye maulidi usiku, wakawaambia twataka tukutane barabara 19 kwenye msikiti mmoja ule, msikiti gani pale 19, sisi na nyie, waje mashehe 10 na sisi tuje mashehe 10 na watu wa kidogo eh. Basi wale mashehe 10 wa Zaharau wa Subhi wamejazana mavitabu, pika nzima iko pale, neno ni filahu au filaha, pika imejaa pale. Mashehe 10 na wapambe wako nje. Wale mashehe wa Tamta walivyoliona hilo wakajua huu ni mtego, pale itakuwa vita, hatwendi. Walivyoacha kwenda wale wakaja kwenye maulidi siku ya pili, wakawaimba kwamba sisi mashehe wengi wanajua ushindi wa Zaharau, umeelewa eh? Wana kasida yao nitaiimba baadaye, lakini wana kasida yao ambayo inaonyesha kwamba wao wameshinda. Sasa nifafanue wameshinda kwa namna gani. Wanasema hivi, sisi tuliposema Allahumma ighfir lahu warhamhu, hatukukusudia ile maiti ya kike, tulikusudia neno mayitun. Allahumma ighfir lahu mayit, neno mayitun. Angalia jinsi ambavyo hawa walikwepa, yani mayit ni mudhakkar, ama sivyo jamani? Mayitun ni, na katika lugha ya Kiarabu mayitun haina mwanamke, haina maka, hakuna mayita, ni mayitun mayitun, kama ana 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 mwanamke ana mwanaume ana, tuko pamoja na mayitun iko kote kote. Kwa sisi tuliposema Allahumma ighfir lahu tulikuwa tunatasharrafu na mayit, sio yule mwanamama alifariki pale ni jifa. Huu ni mtego na wala sababu ile haipo, lakini kiilmu wakajiona wameshinda. Sasa mambo ya kuzungumza zungumza mashehe, hasa ukienda katika maeneo ya watu wanaopenda haya mambo, tahadhari. Narudi sasa, namalizia. Baada ya Makuraishi kuizunguka ile nyumba, Mtume Muhammad akatoka ndani ya nyumba ile, lakini akiwa na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akampa wahai Suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Fa akhadha hufnatan min at-turba, akachukua funda la mchanga akashika mkononi. Mtume akasema shahatil wujuh, shahatil wujuh, Wana vitu ambavyo si vya kawaida, kama vile wametambaliwa na wale wazungu, wanahangaika. Kumbe ni mchanga. Mtume kawa, Mwenyezi Mungu akawatia upofu, Mtume akatoka pale akaenda akamwacha Ali. Sasa wao wakawa wanamlinda Mtume kwa kujua yuko ndani, kumbe wanamlinda Ali. Sayyidina Ali alikaa pale kwa lengo maalum. Sasa hapa nitazungumza nukta kama tatu. Lengo la kwanza, Mtume alimwomba Ali ayuaddia amanata nas, atoe amana za watu. Mtume alikuwa ni Muislamu, lakini Makureshi hao hao maadui walikuwa wakiwekeza amana kwa Mtume Muhammad, kwa sababu walikubali kwamba yeye ni aswadiku, ni mkweli, al-amini, mwaminifu. Wapendwa ndugu zangu,